Mwananchi kuanzia hapa mjini mpaka Bunju B anaweza akaja mjini kazini na kurudi bila kutumia muda mwingi barabarani. Lakini vile vile kwenye kivuko hapa tumeingia ubia na Azam ili wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanaishi Kigamboni waweze kuchagua unatumia kivuko cha Temesa au unatumia vivuko hivi ambavyo vinaendeshwa na sekta binafsi. Lakini kwenye majengo ya abiria yatajengwa kisasa kabisa pande zote mbili, ili abiria akiwa anasubiri basi afanane na yule ambaye anasubiri zile boti za kwenda Zanzibar huko kwenye kiyoyozi, mambo ni mazuri. Hiyo yote iko kwenye mipango ya serikali ya awamu ya sita. Na hapa Kigamboni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninatarajia kwenye Disemba hizo huduma zitakuwa zimeanza, kwa sababu kwenye ubia huu wa Temesa na Azam Marine wako wameenda kutafuta zile sea taxi za ziada ili kuweza kuboresha huduma, na wananchi hawatatumia zaidi ya dakika 15 kusubiri, tofauti na ilivyo sasa. Lakini vile vile tumeomba Azam tufanye upembuzi na usanifu wa kina namna ambavyo tunaweza tukapromoti utalii wa pwani kwa maana ya beach tourism, kwa kuwa na feri ambayo inapita kwenye mwambao kuelekea kule Mbweni, na hilo liko linafanyiwa kazi ili yule ambaye yuko Mbweni akitaka kurelax kidogo weekend, umechoka kutumia barabara na miundombinu hii ambayo tunapanga, basi unaweza ukachukua hiyo sea taxi ukacruise, ukaenjoy, punguza msongo wa mawazo. Yote hayo tunaangalia namna ya kwenda nayo. Kwa hiyo mambo ni mazuri, tuendelee kuwa na imani na serikali ya awamu ya sita, tuendelee kumuunga mkono kwa jitihada na nguvu zote Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyinyi. Na niwapongeze waheshimiwa wabunge, kwa kweli kazi mnaifanya. Mheshimiwa Abbas Tarimba, hongera sana. Tutakuja jimbo lako Kinondoni tuzunguke zile changamoto nyingine ambazo umekuwa ukituambia. Mheshimiwa Zungu, nishakwambia Mheshimiwa Naibu Spika, kwa majukumu mazito ulionayo ya kumsaidia Mheshimiwa Spika, wewe unaniandikia tu, sisi na timu yangu tunaenda kule jimboni Ilala tunashughulikia, wewe ukiwa unaendelea na majukumu ya kusaidia bunge letu. Lakini na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mamangu Mariam Kisangi, nashukuru kwa namna ambavyo unawasaidia wabunge wa majimbo. Wewe kama mbunge viti maalum, ina maana wabunge wote unashirikiana nao kusukuma maendeleo. Lakini pongeze umoja wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam kuongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Ndugulile. Mnafanya kazi nzuri chini ya umoja wenu, na sisi tuhakikishie tutaendelea kuwapa ushirikiano. Baada ya kusema hayo, sasa mkandarasi njoo ni kukabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wana Dar es Salaam, na nataka kuona kazi, sitaki mengine.